Karibu sana daktari. Good morning.
Good morning to you. Asante sana, asante sana kwa namna.
Karibu sana. Uko salama?
Niko salama kabisa, hamna shida.
Na, asante sana daktari. Nafikiri tutaanza kwa kujadili mambo ya finance bill. Kwa mtazamo wako, unaweza kuizungumzia in a nutshell, unaweza kusemaje kuhusiana na hii finance bill ya 2023 2024?
Asante sana, asante sana. Kweli hii mswada wa fedha ama finance bill ukipenda wa 2023 2024 imeleta utata mingi na hisia mingi katika nchi yetu ya Kenya. Kama ujuavyo, kila mwaka huu mswada huwa inakuwa, lakini unadhani hii mwaka ni kama inaongelewa sana juu, inaongelewa sana kwa ajili ya pengine vipenge vingine ambayo ni zimeleta utata sana, ambao wananchi wanaona ni vigumu kwao kujiendeleza maisha kama hizi vitu zitapita. Hii finance bill kawaida vile umesema itatebuliwa kesho, lakini mjadala huwa inaendelea karibu mwezi, karibu wiki moja ama mbili ingine zijazo, na ikikubaliana vile vipengele ambao watakuja kuitable tutaijua kesho, kwa sababu mpaka saa hizi kuna mahojiano zaidi zinaendelea katika ile kamiti ya finance ya bunge ambayo wanajaribu pengine wanasikiza wananchi, public participation bado inaendelea, ndio pengine kuna vitu zitatolewa, zingine zitaongezwa, na tutajua exactly vile itakuwa kesho ndo tutajua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay.
Na baada ya hiyo sasa itajadiliwa, na ikijadiliwa itakuwa bunge itakuwa na time ama na wakati wa kuvote, waipitishe vile iko vile ambayo komiti imeileta, ama waipitishe wakiwa wamefanya some amendments, wametoa wamebadilisha kidogo, ama waikatae. Hiyo tutakuja tutaijulia kwa mbele.
Okay.
Lakini kusema kweli, hii finance bill ya mwaka huu imeleta utata mingi sana.
Mm-hmm.
Pengine tukiendelea na mahojiano tutaingilia hizi vipengele ambazo zimeleta utata, ndio tujue ni nini hasa kama inawahusu ama inaleta madhara gani kwa wananchi na kwa serikali.
Okay.
Lakini kawaida mswada wa fedha huwa zinaletwa ndio serikali iweze kuokota ushuru mwaka ujao, ndio iendeleze kazi yake.
Mm-hmm. Na kama shirika labda kama ICPAK, maoni yenu ni yapi haswa, na je, mmependekeza yoyote yale kama shirika?
Kweli kweli kabisa, kama shirika ya ASPAC vile unajua ni shirika la wanahasibu, accountants katika nchi ya Kenya. Huwa tunachangia sana. Tumefanya proposals, tumekaa na hata hii kamati ya bunge tumewapatia proposals zetu vile ile kitu wameleta, tunasema hii ndio inadhuru, hii inaweza kuleta madhara kwa Wakenya, hii ni sawa iendelee. Lakini kwa jumla shirika haina shida na finance bill sana, kwa sababu serikali lazima iendeshwe na serikali lazima itafute pesa ya kuendesha.
Mm-hmm.
Serikali lazima iendeshwe na hela, na hela huwa inatoka mahali mbili, ama kutoza ushuru ama kukopa.
Naam. Mm.
Na vile tunavyojua kwamba Kenya wamekopa sana mpaka imefika saizi hata kukopa imekuwa ngumu, kwa sababu huwa inakuwa ghali, because wakati unakopa unalipa na interest na inakuwa ghali.
Mm-hmm.
So ile njia rahisi ambaye sasa iko open kwa serikali ni kutoza ushuru. Sasa kwa kale harakati ya kutoza ushuru, kuna ushuru zingine ambaye zinaumiza mwananchi, na kuna zingine ambaye tunaona iko sawa. So kuna vipengele zingine ambaye kama shirika tumesema hii kidogo ita affect uchumi, ita affect wafanyabiashara, ibadilishwe. Kuna zingine ambayo tunasema ni sawa iendelee. Kuna vitu kama hizo tutaingilia nafikiri tukiwa tunaendelea.
Alright. Nafikiri yale ambayo yameleta mazungumzo sana, au kuna baadhi ya maswala ambayo rais amesema kwamba hapa kidogo tutapunguza. Kwa mfano mjadala huu kuhusiana na housing levy, na wengi wamekuwa wakizungumza mengi tu kuhusiana na haya maswala ya housing levy. Daktari, maoni yako kuhusiana na haya?
Kweli kabisa, ndio zile vipengele ambazo zinaleta utata sana ni ya housing levy.
Mm-hmm.
Na kusema kweli, pengine rais ako na nia mzuri ya kuhakikisha kwamba watu waweke pesa pale, serikali employee aweke pale na employer aweke pale, mfanyakazi aweke na yule ambaye amekuajiri pia, mwajiri na mwajiriwa wote waweke pesa kidogo pale.
Mm-hmm.
Na hii pesa sasa zikikuwa mingi zitengenezwe kujenga manyumba, ndio watu waweze kupata manyumba kwa bei nafuu, ambaye ni kitu ambaye pengine itatendeka miaka zijazo.
Naam. Mm-hmm.
Nia ni mzuri, lakini unaona imeleta utata mingi sana, kwa sababu hii inaonekana itashika wale ambao watu ambao wanafanya kazi, wale ambao wako na payslip.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kawaida Wale ambao wanalipa ushuru na hawezi wakahepa mara mingi ni wale ambao wako kwa formal employment, ambaye ni waajiriwa, kwa sababu mshahara wako kabla haijafika kwako huwa inakatwa, pay as you earn inakatwa.
Naam.
Hii sasa itakuwa ni kama hiyo tu utakatwa pale. So unaona kwamba waajiriwa wamepiga kelele sana because wanaona hii itakuja kupunguza ile pesa ambayo wanapata mwisho wa mwezi. Kwa kiuchumi tunaitanga disposable income, what you can spend. Unaweza kuwa unapata mshahara 100,000 lakini unakatakata kitu unapata kitu kama 50,000. Hiyo ndio inaitwa disposable income. So huwa inaipunguza hiyo. Hiyo naye iko na athari yake kwa sababu wewe umekuwa umepangia, unajua budget yako. Napata 20,000 nitatumia namna hii namna hii, na sasa umeambiwa 1,000 imetolewa. So itakuwa inaku affect. Waajiriwa pia waajiri pia wanakuwa affected because kwa kila mwajiriwa wanataka watoe kitu. So pia hiyo kwanza kwa waajiri ndio itakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kama niko na wafanyikazi 10 lazima nilipe hiyo contribution yao. Unakumbuka ilikuwa watu walikuwa wanaongelea 3%. Sasa vile ulisema rais alikuwa amesema juzi tunaweza kuipunguza. Sasa nasikia mara wanasema wataleta 2%, mara wanasema 1%, kitu kama hiyo. Lakini hii house levy serikali ukiangalia maono yake ilikuwa ni njia rahisi ya kukusanya pesa. Hiyo ndio inakuwa njia rahisi kukusanya pesa. Na serikali kwa ajili inahitaji pesa, lazima itafute ile njia rahisi ambayo inaweza kuikusanya hii pesa.
Pesa.
Hii pesa ikikusanywa, alafu tuseme tu wakianza kujenga manyumba walikuwa wanasema wata create employment. Ni kweli employment ya construction workers, hizo vitu zinaweza kukua na pesa itakuwa ikitembea. Imeleta utata mingi. Nafikiri watu kama Azimio walisema zote ziondolewe kabisa. Lakini unaona pia rais ako adamant, lazima hii kitu ipite na lazima ikue. So wacha tuione vile itakuwa kesho, kama itakuwa 1.5 ama itakuwa hiyo 3% ama itakuwa 2%, tutaiona. Lakini imeleta utata mingi kweli.
Utaangalia. Aha.
Na imeleta utata kwa ajili ya hiyo because hakuna namna ya kuhepa.
Aha.
Na wafanyikazi kwanza wanaona hii ni shida because hakuna namna ya kuhepa. Ni kama tu because unalipa pay as you earn tayari, unalipa NHIF unakatwa, NSSF unakatwa, tena uanze kukatwa kitu kingine, huwa ita affect disposable income yako sana.
Naam. Okay. Na mkiwa kama institution ya ICPAK, daktari, na hivi sasa cost of doing business imekuwa kidogo changamoto. Mnaambiaje wafanyi biashara, daktari?
Kusema kweli, cost of doing business ziko juu, na katika hii mswada kuna vipengele vingine ambao zimeletwa ambao zitakuja kusumbua wafanyabiashara zaidi kuliko hata hizi levies ambaye hizo ndio sisi tulikuwa tunakataa sana. Nikikutajia moja, walisema katika hiyo, walipendekeza katika hiyo mswada, mtu akiwa na shida na halmashauri ya ushuru, kulipa ushuru KRA, pengine wamekupata wanasema unadaiwa pesa fulani na wewe umeikataa. Unasema hapana, mimi sidaiwi hii pesa. Wamekuambia unadaiwa milioni 1 na wewe unasema sidaiwi hiyo milioni. Mnasumbuana, mnapelekana kotini. Walipendekeza katika hii sheria, katika hii mswada, lazima ulipe 20% of your pesa, ile disputed amount. Na wewe hata hujakubali.
Ndio kesi ianze kusikizwa.
Sasa ndio kesi ianze kusikiza. Wewe hata unakataa kitu, unalipa namna gani? Si hiyo ita affect cash flow yako. Itasumbua wafanya biashara. Kitu kama hizo ndio sisi tunaiangalia sana. Kuna kitu wameileta, kuna kitu walisema, kuna pendekezo nyingine ya withholding tax, withholding tax agents. Kawaida kuna watu ambayo halmashauri ya ushuru imewapatia ruhusa ama imewapatia kazi ya kudeduct pesa, kucollect pesa on their behalf. Wanaikata kwako, alafu wanaremit kwa KRA. Zamani vile ilikuwa una kama umekata leo, you have like 30 days. Actually mwezi ikisha, on the 20th day of the other month ndio unatakiwa urudishe hiyo pesa upatiane serikali. Sasa wanasema ati kata leo na kesho uisubmit. Sasa ni kama wewe unaifanyia kazi serikali, ninakuokota hata kesho tena. Sasa mimi silipwi kitu na unanifanyisha kazi. Ati ni deduct leo niokota pesa, ile pesa ninaokota leo kesho lazima nipeleke kwa KRA. Unaona sasa ni kama unafanyisha mfanyabiashara, unampatia mizigo ingine. Hiyo itampatia cost of business yake ende juu because itabidi aajiri mtu kufanya hii kazi.
Kabisa.
Hiyo pia ni kitu ambayo tuliona itakuwa ni vigumu sana. Kuna kitu wanaita eTIMS, Electronic Tax Invoice Management System. Walisema hakuna biashara itafanyika without your eTIMS. Sasa mtu ambaye pengine ambaye anauza mchanga ako huko Kitui, Hata risiti, ile kitabu ya risiti hana.
Mm.
Yeye analeta gari, unampatia cash, anaenda zake.
Mm.
Hivyo ndo ana survive. Sasa unamwambia huwezi nunua kwa hiyo mtu kwa sababu hana hiyo electronic tax invoice, haiwezi akakupatia. Sio itadhuru wao wafanyabiashara wadogo.
Mm.
Hizi vitu kama hizo ndo tuliona kidogo inasumbua wananchi. Ndio tukasema vitu kama hizo lazima serikali ifanye ya kwamba kulipa ushuru ikiwa rahisi. Because at the moment the rate of compliance inakuwa ngumu kwa wafanyabiashara. So sisi tumesema lazima wafanye namna hii kulipa ushuru ikiwa kama ni raha, ikiwa ni kazi rahisi.
Mm.
Ikiwa ni kazi rahisi, isikuwa kazi ngumu ambayo unafanyisha mfanyabiashara kazi, because mfanyabiashara his main objective kwa hii biashara ni kutafuta unga. Lazima ang'ang'ane apate faida.
Mm-hmm.
Lakini unampatia kazi mingi mpaka anachanganyika. Sasa atafanya biashara ama atafanya kazi ya kuokota ushuru na kulipa ushuru na kupeleka vitu kama hizo.
Okay.
So tulisema mara mingi lazima paying taxes ikuwe kitu rahisi.
Mm-hmm.
Kulipa ushuru ikuwe kitu rahisi. Ifanywe, it should be simplified. Ndio cost of business ikuje chini.
Okay.
Vitu kama hizo ndio tumeipendekeza.
Okay, na swala lingine ambalo wamegusia hapo Dr. Abdihafid ni kwamba wanasema pia vile vile kama utakuwa umeleta vitu, umeimport vitu kutoka nje, ni kwamba pia vile vile ushuru umeongezwa maradufu, na sababu ambao wanatoa ni kwamba hii itasaidia labda kuweza ku encourage the local manufacturers, ku encourage local businesses.
Nje.
Daktari.
Yes. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli na sio lakini ati ushuru ya kila kitu ambayo inaletwa iko difference. Unajua watu mpaka hii kitu mpaka uichanue uangalie vizuri ndio uelewe.
All right.
Vile ile ushuru wamewekwa vitu zinaletwa kutoka nje ni vitu ambayo already wanajua kwamba inakuwa manufactured hapa.
Okay.
Kama for example cement, kama simiti. Wanajua kuna makampuni iko Kenya na inatengeneza simiti.
Wanatengeneza simiti. All right.
Na wamewaajiri wa Kenya wengi. Sasa kama utakubaliwa wewe uende ulete simiti kutoka nje ambaye ni bei nafuu kuliko ile inatengenezwa pale, what will happen kwa ile industries ambayo ziko hapa? Sisi zita collapse because they cannot compete.
Yeah.
Sasa na ziki collapse, wale watu ambaye 10,000 ama 5,000 ambao wanafanya kazi hapo wote watakosa kazi.
Watakosa ajira, yeah.
So normally huwa inakuanga kwa kila serikali, kwa kila nchi kujaribu ku protect its industries.
All right.
Ndio ukisikia nchi inaendelea ni ile nchi ambayo iko na industries mingi. Umesikia mambo ya industrialized nation. Ukiwa kwa shule lazima umesoma how Europe became industrialized.
Yes.
Hizo kama nchi inataka ifike pale, kama nchi inataka iendelee, lazima industries zitengenezwe.
Okay.
Kwa sababu serikali hawezi andika kila mtu kazi. Tukisema kile watu wanataka ajira, sasa serikali hawezi andika kila mtu. So lazima ipromote hizi industries, ndio industries pia iandike watu kazi.
True. Zigrow.
Zigrow na ni waajiri watu na waajiri watu.
Okay.
So hiyo mkakati waliweka ni mkakati mzuri ambayo kujaribu kuinua zile viwanda ambaye ziko Kenya ziweze kuendelea, ziweze kucompete na ziweze kupatia ujira kwa watu wengine.
Okay.
So hiyo ni kitu ambaye sisi tumesema ni tick, hiyo inakubaliwa ni sawa.
Okay.
Because hivyo ndio tunataka tufanya. Lazima industries kidogo. Sasa umwambia Kenya hata toothpick inakuwa imported kutoka China. Sasa unajishangaa kwani toothpick hatuwezi tengeneza hapa.
Okay.
So serikali inatakiwa ikuje na policies, mkakati ya kuhakikisha vitu mingi zitoke hapa. Ndio industries viwanda zigrow, ndio hizi viwanda sasa ziweze kuajiri watu ya.
Ziweze kuajiri watu. Alright. Daktari, tukiachana na hayo masuala ya bajeti na mambo ya finance na mambo kama hayo, ni kwamba kila Mkenya analia hivi sasa. The truth is times are tough. Tuna survive vipi under these tough conditions, daktari?
Kweli tough times, it's tough time now. Na hizi vitu zimesababishwa na vitu mingi sana kusema kweli.
Okay.
Na ni vitu ambaye ati sio zimetendeka saizi. Ukiangalia mwaka wa 2020, 20, some part of 2019 na 2021 yote kulikuwa na issue ya COVID. COVID imeaffect businesses all over the world. Unajua watu wako wanafanya kazi, watu wanakaa nyumbani.
Yeah.
Hiyo ilikuwa imetu affect. Then ikaja elections. So unajua Kenya ile mwaka wa uchaguzi hakuna kazi. Kila mtu ako 50-50. Ati kutakuwa namna gani?
Yeah.
Hii election itaenda namna gani? Itaenda pande gani? Investors they don't, the investors pia wana withhold. Hiyo pia ikatu affect because sisi shida yetu ya Kenya mwaka mzima tuko kwa campaign, Mwaka mzima kwanza, kwa hiyo mwaka election the whole inapotea namna hiyo. Biashara zinaenda chini, hakuna kazi inafanyika. Then ndio sasa serikali mpya ikakuja, ndio tu tunaanza sasa. Sasa hizi zimeleta kidogo tatizo kwa wananchi na kwa serikali pia. Serikali pia ile serikali ilipita ya Uhuru pia ilikuwa imekopa pesa mingi sana. Ikawa sasa hii serikali mpya ilipokuja ikajipata wanahitaji kulipa mkopo mingi pia.
Naam, naam.
Kwa hivyo kidogo it's tough time. Na serikali at least ingeziangalia hiyo ikiwa inaona kwamba wananchi wanang'ang'ana kuishi. Wanang'ang'ana, watu wanang'ang'ana kuishi. Kuna watu pale nje unaweza kupata hata hawezi pata chakula siku moja. Hizi ushuru ambayo wameziongeza, haswa kuna ushuru ya ambayo iko kwa mafuta ambayo wameongeza kutoka 8% wakapeleka 16%. Na mafuta huwa inatumika na kila mtu indirectly. Wewe kama hata huna gari ama huna nini, ukichukua bodaboda lazima umechangia hiyo mafuta kila mahali.
Kabisa.
Mama akinunua kerosene amechangia, industries inaichangia, kila mahali inaichangia.
Chakula ikiletwa lazima itumie mafuta pia.
Chakula lazima zimeto mafuta, zimepita mahali.
Naam.
Hiyo ushuru kidogo tuliona kama ni tatizo kwa wananchi because itaipeleka cost of doing business, I mean cost of goods itaenda juu kidogo tena. Kwa sababu mafuta hata ile imeshapanda. Na hiyo kiongeza sasa itakuwa imepanda kidogo. Hiyo ni tatizo kubwa tuliona serikali ingeifikiria namna ya kuiacha ama iache vile ilikuwa mbeleni, ingawa wamefanya kitu ya maana kutoa ile VAT on LPG cooking gas.
Okay.
Hiyo wameitoa. Hiyo pia itasaidia wananchi wengi kwa sababu siku hizi all urban centers unaona watu wanatumia hiyo cooking gas kupikia. Na kama huna gas ya kupikia hata chakula hautakula. Unaweza kuwa na chakula pale na kama hauna cooking gas hawezi kupika hiyo chakula.
Hawezi kupika hiyo chakula. Kweli daktari, ehe.
So hiyo pia wamejaribu hiyo, at least wameitoa hiyo 8% wameitoa hiyo ambayo itasaidia watu. Lakini hasa hii VAT increment ya whatever itakuwa inaumiza wananchi. Sasa kama unaniuliza tutasurvive na maana gani? Mimi naona tu tutasurvive tu. Kenya tumesurvive vitu mingi.
Alright.
Vitu mingi tumeipitia na tumesurvive.
Okay.
Itabidi tu tujikaze, tukuwe na subra. Na nafikiri vile serikali ya Rais Ruto vile inaendelea, kama hatutakuwa na ubadhirifu, kama watapunguza ubadhirifu na wataweza kupigana na ufisadi, mi naona mwaka 3 ujao Kenya itakuwa imeenda mbali sana na uchumi itapanda na maisha ita improve. So lazima tungangane tu tuone vile tutasurvive hizi miaka 2 ndio tuendelee mbele. Lazima lakini tukae chonjo. Hii ile ushuru tunalipa isiibiwe, because hiyo ndio shida nyingine. Ile Kenya shida ile kitu inaumiza zaidi ni vile ya kutumia ile hela
Mkenya wa kawaida anakatwa alafu zinaingia katika mifuko ya watu.
kabisa. Hiyo ndio sasa ndio shida. Sasa lazima tukuwe waangalifu, tukuwe alert kila siku, tumwambie serikali tupige kelele pesa zetu zitumiwe vibaya.
Okay.
Lakini mi naona miaka 2 ijao maisha itakuwa imepanda, itakuwa imeimprove na mambo yatakuwa mazuri.
Okay.
Hiyo ndio mtazamo wako.
Kuna hope.
Niko na hiyo hope, niko na hiyo mtazamo.
Kuna hope. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa ulikuwa nasikiza mwanamchumi mmoja daktari, na alikuwa anasema kwamba economies siku zote hazijawahi kuwa kwa sababu ya kuover tax mwananchi wa kawaida. Daktari, do economies grow kwa sababu ya kuover tax mwananchi? Hata kama serikali, I know the government needs money, lakini ita grow au mambo yataendelea kwa sababu ya kuoverburden huu mwananchi wa kawaida ambaye payslip yake bado haijaongezeka daktari.
Okay. Yes.
That is the truth of the story.
Kweli.
Payslip iko pale pale, haya biashara iko pale pale, haijakuwa, purchasing power hakuna kwa sababu hakuna pesa, na bado hapa kuna mwingine anataka kuoverburden huu mwananchi wa kawaida kupitia kwa overtaxing, kama tunaweza kuita hivyo daktari.
Kusema kweli ni kweli yako, serikali haiwezi grow kwa overtaxing na kwa kuokota ushuru mingi. Nilikuambia mbeleni, nimemention serikali, nchi huwa inakuwa kwa kuwa na viwanda na kuwa industrialized.
Yes.
Hivyo ndio inakuja, ndio inakuwa.
Ndio inakuwa, okay.
Lakini ati kusema tu utatoa tu ushuru, utajaribu kufinya watu ndio upate pesa, hiyo haiwezi endesha, haiwezi fanya ati uchumi ibadilike ama nchi igrow. Lakini swali ni nani alisema kwanza sisi tunakuwa overtaxed?
Okay.
Unajua hiyo sisi, hiyo ni mtazamo wa watu.
Okay.
Angalia kila nchi, Angalia kile we are not being overtaxed.
So we are not being overtaxed, Daktari.
We are just equal. We are just the same kama kwa watu wengine tu, kama nchi zingine.
Okay.
Ukienda hapa jirani Tanzania na Uganda, hata VAT yao ni mingi kuliko sisi.
Okay.
Wanalipa more than 16%, wanalipa 18% na 20% ni mingi kuliko sisi. Ukienda Europe, corporation tax is 40%, na sisi tunalipa 30%. Na huko huwezi hepa kulipa. Huko ni ukijaribu kuhepa kulipa ushuru utanyongwa. Ni lazima ulipe.
Yeah.
Sasa hiyo mambo watu wana overhype ati sisi tunakuwa overtaxed. Kwanza si kweli.
Okay.
Tuko tu kawaida na wale watu wengine. The only thing is that tunaiona, tunaona ya kwamba tunaambiwa tulipe na tunasukumwa kulipa. Na vile nakwambia Wakenya hata saizi wale Wakenya ambao wanalipa ushuru hawezi fika hata 50%. Ni wachache sana, ni karibu 30 20%. Shida ni wale ambao wako kwa formal business and formal employment ndio wanalipa zaidi. There's a lot of money, kuna pesa mingi, hela mingi kwa informal business, lakini it's not regulated na ushuru hata hawalipi.
Okay.
So what serikali ile kitu inafaa kufanya, wako wengi sana.
Kina nani hawalipi ushuru, daktari?
Wewe unapanda, ukisema ukipanda matatu, si kuna conductor? Wewe unafikiri conductor na driver wanapata pesa ngapi kwa siku?
Aha.
Hata boda boda, mtu wa boda boda anaweza kupata shilingi ngapi kwa siku? Anaweza kupata kama 1,000. Hiyo ni 30,000 at the end of the day. Analipa pay as you earn.
Hapana.
Unaona sasa, na watu wangapi wanafanya hapa KTN na wanalipwa 30,000 na hawezi hepa, wanakatwa wengi.
Wengi tu, kila mtu actually.
Unaona sasa, magari ngapi natembea, makondakta ngapi na madriver ngapi zinatembea na wanalipwa cash, wanalipwa. Ukimaliza ukileta gari unalipwa 1,000 yako, 2,000 yako. Ukiongeza unaweza kupata mtu anapata 60,000 na pengine even 100,000. Na because he is not in formal employment, hakuna yule mwajiri ambaye anampatia payslip, hana payslip huyo mtu. Yeye analeta gari, anapewa kitu yake na ameenda zake. Hawa watu wote hawalipi ushuru. So kuna watu kama hawa ndio serikali inafaa kuleta watu, because kama kila mtu analipa ushuru, kama Wakenya wote wale ambao wanapata income wanalipa, hata kama ni kidogo wanalipa, mi nafikiri hii burden ambayo wale wanalipa saizi wanaibeba ingepunguzwa. Na ni kweli ya kwamba wale watu wana feel saizi ni wale wako kwa formal business, formal employment, ama uko kwa shop, hawezi hepa KRA itakuja kwako. Lakini kuna watu wako nje huko na wanatengeneza pesa na ushuru hawalipi, hawako kwa ile bracket ile.
Hiyo bracket ya kulipa ushuru, naam.
So vile serikali ingefanya na vile mara mingi hata sisi pia tumepatiana hiyo ushauri, badala ya kutoza watu ushuru zaidi, jaribu ku broaden hii tax base, punguza ushuru, lakini hakikisha kila mtu akuwa hapo kwa hiyo bracket.
Okay. Kila mtu analipa. Okay.
Ingekuwa mzuri sana, hiyo ndio ingesaidia zaidi kuokota ushuru.
Okay. Okay, daktari, tunapomalizia malizia nafikiri hatuwezi kumaliza bila kuzungumza haya na mambo ya siasa na biashara. Inawa affect kwa njia moja au nyingine?
Ina affect siasa na biashara zinaenda pamoja.
Okay.
Si ndio nilikuwa nakuambia wakati wa campaign election, si unaona biashara zote zimekuwa affected. Umeona wakati Azimio wanasema watu wafanye maandamano, maduka zinafungwa. So siasa na biashara zinaenda pamoja. So lazima siasa ikuwe mzuri ndio biashara ikue, ndio ikue, ndio iendelee.
Ikuwe mzuri pia. Okay.
So huwa zinakuwa affected. Na sisi mara mingi huwa mimi kuna wakati nilikuwa mwanasiasa, nilikuwa deputy governor, naibu governor wa kwanza wa Wajir 2013 2017.
Ah, okay, nice.
Baada ya kuona siasa vile iko na nikaamua, wacha nirudi profession yangu, because I was more of a professional than even a politician. Nikasema wacha nirudi because nimeona ile kiasi, ile wakati, ile maneno, ile mdomo, ile tunatumia kwa siasa, kupiga siasa na kufanya siasa, kama tungeielekeza kwa kufanya biashara na kufanya kazi, nafikiri Kenya ingeendelea zaidi.
Okay.
So inabidi Wakenya kila siku na washauri tupunguze siasa, tufanye nini?
Naam.
Tufanye biashara na tufanye kazi, because huwa zinaenda pamoja.
Tufanye naam.
Tunapoteza wakati mingi leo yote kuongea juu ya Azimio kwa nini. Hiyo mtu angeamuka na angefanya kazi, pengine angejisaidia na angesaidia nchi. So zinaenda pamoja. Kama nchi ni, kama siasa iko mzuri, kama watu wanasikizana, tunajaribu ku reduce ile conflict, ile kupambana, ile kupigana na ile kuvurutana, na tushughulike na namna ya kufanya biashara na kuinua nchi, nafikiri itasaidia. So huwa zinaandamana pamoja.
Okay. Unanikumbusha maneno ya former president mwenda zake Mzee Moi, asema maisha mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya.
Siasa mbaya kweli kabisa.
Daktari, kuna Wakenya wanakusikiliza wengi tu hivi sasa, zungumza nao tukimalizia.
Asante, asante. Wakenya mimi ningewaeleza tusikufe moyo.
Okay.
Tumepitia hali ngumu kuliko hii na bado tuko sawa. Na mimi naona natarajia tutaendelea tutakuwa sawa. Wakenya wakuwe wazalendo, wale ambao wanafaa kulipa ushuru walipe. Na usifikirie juu ya wewe mwenyewe unafaidika namna gani. Usikuwe na ubinafsi, lakini ufikirie nchi yako inafaidika namna gani. Kwa sababu nchi ikifaidika kila mtu atafaidika. Lakini wewe ukifikiria tu juu yako, mimi sipate kitu hapa kwa hivyo sifaidiki, wale watu wengine waangamie, shauri yao, wewe sio mzalendo. So nasema watu wakuwe wazalendo, wafikirie ile kitu ambayo inaweza kusaidia nchi, si kitu ya kujisaidia wewe mwenyewe peke yako kibinafsi. Tukifanya hivyo, mimi nafikiri kila mtu akifikiria hivyo na ajikakamue kwa hiyo njia, nafikiri tutakuwa na nchi mzuri.
Okay.
Tushukuru Mungu, tukuwe na shukrani kubwa because miaka mingi tuko na usalama, tunaamuka vizuri, unalala vizuri, unaamuka vizuri ukiwa unajua kuna usalama. Unajua nchi yako inaendelea. Kenya ni watu ambao wamesoma. Ukienda nje utashangaa kila mahali Kenya watu wanapenda sana kwa sababu the human resource yake iko mzuri sana.
Okay.
Ni watu wamesoma, ni watu ambao very active, unawaiona na watu wanaheshimu sana.
Okay.
So lazima tuende na hiyo jina na hiyo na tujikaze, tukuwe na shukrani, tusiwe tu watu wa kulalamika kila wakati.
Naam.
Shukuru Mungu, umeamka uko salama, uko na afya, uko na pengine kitu ya kukula hiyo siku. Shukuru Mungu.
Okay.
Ukiwa na shukrani na mambo yako pia itakuwa mazuri.
Okay. Asante sana. Naitwa Dr. Abdihafid Yarow ambaye anatoka katika shirika la ICPAK na vilevile pia ni former ama first deputy governor wa kaunti ya Wajir. Humisi siasa, daktari? Haumisi siasa?
Siasa siwezi miss kwa sababu nimeiona vile iko, nikaona haina faida mingi. Nikaona afadhali tushughulike, nisaidie Kenya because kila mtu hawezi kuwa mwanasiasa.
Okay.
Lazima kila mtu ajenge Kenya kwa mahali, kwa ile kitu anaweza.
Okay.
Nimekuja kuona siasa unapigana, unakuja kupambana na watu ambao hawajasoma. So afadhali kama wewe umesoma, wewe shughulika huko, wale watu ambao wanaweza kufanya siasa wafanye siasa pia.
Ushughulike na mambo ya masomo kwa profession yako.
Kabisa kabisa.
Wacha kusema hivyo, daktari, au ni kwa sababu hamkuwa mnaelewana na governor?
Like, basi sikusema ati wanasiasa hawajasoma. Kuna wale wamesoma, lakini wale hawajasoma pia wanaweza kuingia pale.
Okay. Okay.
So unakuja kupata sasa wewe umesoma sana na kuna mwingine hajasoma, sasa mnapambana naye hapo na anakushinda mara nyingine.
Naona Mike Nyagoka yuko nasi. Mike, vipi? Kuna swali labda kwa daktari?
No,
Ile
hilo swala la kusema kwamba hajasoma, nafikiria angeliweka vizuri. Nafikiria ukiingia kule kwa bunge kuna kitu ambacho nawacha nje ya mlango.
kabisa.
Kwa hivyo
Usome unaacha nje, unafikiria ni kitu kingine.
kwa hivyo ukiangalia uko sawa kutumikia Wakenya ukiwa nje ya bunge ama ndani ya bunge, ndani ya serikali ama nje ya serikali.
Yes.
Ni wapi unafikiria unaweza ukahudumu vizuri zaidi wewe?
Mimi najua na zote naziweza. Lakini nimekuja kuona kwa siasa expectations za watu ni mingi. Unakuja kupata kwamba expectation ya watu is too much. Na watu they don't appreciate. Ukifanya hata nini, hakuna mtu anakuambia asante, asante.
Okay.
Mimi najua zote naziweza. Huko pia naiweza na huko nje pia naiweza.
Okay.
So kama itakuja tena siku nyingine nijione lazima niende huko ndio nihudumie wananchi, nitaifikiria tu.
Okay.
Nafikiria siasa tutaongea siku nyingine.
Once a politician, always a politician.
Kuna swali moja ambalo tunataka kufuatilia ni kuhusu mchakato wa bajeti. Tukiangalia kuna tofauti kidogo na mwaka uliopita. Sijui kama ni kweli kwamba finance bill inakuja kabla ya bajeti kusomwa ama baada ya bajeti kusomwa.
Kawaida finance bill by the time budget inasomwa inatakiwa committee kuwa imepresent.
Okay.
So kama jana, hata wangepresent jana, hata leo au mpaka kesho. Because budget ikisomwa lazima ijulikane tuna propose nini, because budget huwa zina propose hata taxes. So lazima ijulikane nini, lakini debate yake kujadiliwa inakuanga after.
Hapo kwa debate ndio sasa mjadala huu umeanza kabla ya bajeti kusomwa. Sijui kama kuna tofauti na jinsi inavyofaa kuwa.
Kweli hii mjadala, okay, hii mjadala ndio ilikuwa wakati nimeanza nimesema finance bill hii mwaka ni kama imeongelewa sana juu yake sana. Watu wameongea sana juu yake.
Pengine ni wanasiasa ndio wameifanya hivyo, ama ni vyombo vya habari ndio wameona lazima iongelewe hivyo, lakini kuongelewa ni part of the process, ni mzuri, inaitwanga public participation. So hii kitu ambayo tunaongea juu yake zaidi, tunaelimisha watu na watu wanatoa opinion zao, maoni yao. Hii ni sawa, hii ni public participation, ni sawa.
Kwa hivyo kwa mpangilio ni kusema kwamba haitapitishwa kabla bajeti kusomwa, lakini itaweza kujadiliwa.
Itaweza kujadiliwa, lakini haipitishwi kabla bajeti haijasomwa. Inachukua muda karibu wiki moja au wiki mbili.
Sawa.
Alright. Asante sana, naona tumpisha Mike Nyagoka tuletea habari za sasa. Asante sana Dr. Abdihafid Yarow kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Na nitazidi kutafutana daktari kuzungumza zaidi, probably baada ya mchakato wote tutakuja tena kuzungumza hata zaidi kuhusiana na mazungumzo haya ambayo yanaendelea. Asante sana Dr. Abdihafid kwa kuweza kuwa nasi ndani ya Bunge la Maisha papa hapa ndani ya Radio Zaidi ya Radio.